Tunatafaa kuwaulizwa maswali na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza. Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja? Tuambie mtu yoyote, utatuambia mtu huyu. Swali la kwanza, je, umewahi hudumu katika ofisi yoyote ya umma? Atasema ndiyo, kwa sababu wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja. Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha, ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais? Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Simple question.
Not just coming here and singing one term, you clap. Two term, you are making a lot of noise. Three term, you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi. Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders and they have been fed what to come and tell us. We are not going to buy that kind of politics.
Exactly.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating, 90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Joey.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi 2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa kutuambia two term or one term. It is high time we need to talk about factors affecting us.
Kabisa. Yes.
And if you are very keen, these politicians,
Hakuna tutam rais.
if you are very keen, if you are very keen, the politicians who are hosting Bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts.
Enda Githurai.
And I want to repeat it here.
Sema 5000.
I want to repeat it here that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here. Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda. Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu wanakuja hapa kusing one term, neither two term, neither third term or a quarter term.
No term.
There is no term I'm going to communicate, and my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza kufanya zaidi ya Ruto, Ruto aendelee na kazi yake.
Wewe bwana.
If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Yeah.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke, because the common mwananchi pia hataki kufunguka akili. The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200. It is high time, it is high time that we need to talk as a nation na tusichukue mtindo kama wa Tanzania. Lakini pia naiomba serikali ya Kenya, nikimalizia, namalizia nikisema hivi, serikali ya Kenya, tumewaona baadhi ya watu mashuhuri Tanzania. Mmoja wao rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya is a chief advisor to Mama Suluhu Hassan. Wakati kimeumana Tanzania, nasikia ametoroka amekuja Kenya. Kenya tukijua mahali huko tutakukujia, tutakuondoa. Diamond Platnumz, tunaona umesifu mama, umesifu mama, rudi Tanzania uzidi kusifu mama.
Na Zuchu. Na Zuku.
Kenya hatutaki kuwa a hideout to the people who are fueling war in their country, then they are rushing to the nearest countries to sort for shelter. So Bwana Speaker, nikimalizia, let anybody coming here to debate or to support or to drum support for two term or one term akuje hapa na atueleze ya kwamba yeye anasema Matiang'i ndiye kiongozi tosha, na tuambie yale Matiang'i alitekeleza, na tuambie yale Matiang'i atatekeleza ama anatekeleza na atatekeleza.
Agenda kabisa.
Wakati anakuja hapa, tafadhali Bwana Speaker, let's not allow this house to be a house of heckling one term and two term. Nimeona tunafika mpaka mahali sasa tunamkejeli Mungu, ati Mungu hatupendi. Ya ndio maana Mungu alichukua Raila. Bwana, nakuambia Mungu ana sababu ya kila kitu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kuipa jina la Mungu heshima inayofaa na tusidunishe Mungu kwa sababu ya wanasiasa. Nikimalizia Bwana Spika, tusifike hapa pia tunazungumziana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kwamba wewe una support Ruto na unalala nje, hata wewe una support huyo tu one term na unalala nje. Mbona uishi Karen?
Kama gari
Mbona uishi Karen? You are still here in Eastlands. So siasa imetuweka sisi wenyewe tunagombana na tunadharauliana sisi wenyewe kwa wenyewe.
tunagombana.
Wewe huyo unayempigania anaishi mahali unaishi, yeye ni jirani yako, anakula kwako, anakula kwa kibanda unayokula, si yeye anakula Karen, chakula yake si inaangaliwa na madaktari. Wewe unakula madondo kama mimi hapa. Tofauti ni kuwa huenda wewe unaweza afford nyumba ya 2000, mimi naweza afford nyumba ya 1500. We are the same thing. So usione ya kwamba unaishi kwa nyumba ya 3,000 ya mawe, udharau mwenzako ambaye ni jirani yako hapo, mnaruka na yeye na unaishi kwa nyumba ya anaishi kwa nyumba ya 1500. You are all the same. These politicians are dooming you. These politicians are fooling you that you come here and you tell me, angalia umevaa kiatu ya 200, hata we boxer yako ni ya 50 bob. Na sijaambia watu kuna mahali nimekushinda. So mimi namalizia nikisema ya kwamba tukija hapa tupige siasa komavu, tupige siasa ya inclusive development, sio ya kukejeli mwenzako na mnatoshana naye.
Ya kujenga taifa.
Asante bwana sana Bwana Spika, nimenena mengi na Mungu awabariki kwa hayo.
Haya,
Simu yangu isiende Uganda, simu yangu isiende Uganda.
asante sana.